Nataka tuzungumzie kuhusu mambo ya msingi katika maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uaminifu. Uaminifu ni kitendo cha kufanya sawasawa na mlivyopatana. Maana ya pili, uaminifu ni kufanya sawasawa na inavyostahili ama inavyopaswa. Kwa hiyo katika maisha yako unapaswa kuwa mtu mwaminifu, kwa sababu uaminifu una manufaa mengi sana. Alafu kitu cha kushangaza, hata watu ambao sio waaminifu wanapenda kufanya kazi na watu waaminifu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu utapata faida nyingi sana katika maisha yako. Kwa hiyo namba moja, ukiwa faida mojawapo ya kuwa mwaminifu, uaminifu utasababisha upate watu wa kushirikiana nao kwenye kazi zako, kwenye biashara zako na kwenye mambo yako mengi ambayo unayafanya. Kwa sababu unapokuwa mwaminifu, uaminifu unasababisha uaminiwe na watu wengi. Kwa hiyo watu wengi wanakuamini kwa sababu ni mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu unaanzia kwenye vitu vidogo vidogo. Uaminifu huanzii kwenye mambo makubwa, lakini uaminifu unaanzia kwenye vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo jifunze kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo. Jifunze kuwa mwaminifu kwenye mambo yako ambayo yoyote yale ambayo unayapewa. Kwa hiyo ukiona mtu amekuamini kwenye kidogo, jitahidi kuwa mwaminifu kwenye hicho kidogo. Thank you sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Kwa hiyo nakuomba mpendwa, usisahau hapo kusubscribe, shuka chini subscribe, bonyeza na alama ya kengele. Thank you.